Tumekutana huko tukajuana, tukafahamiana. Kwa sisi hapa tukijidai tunajidai ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi na yeye tumefanya makao makuu pale, na akatoka akaenda, amekuwa mbunge, na mimi nimekuwa mbunge. Amekuwa mkuu wa wilaya na mimi nimewahi kuwa mkuu wa wilaya. Amekwenda Mungu amenyosha mkono, nimewahi kuwa mkuu wa mkoa na yeye ni mkuu wa mkoa sasa. Mheshimiwa Mtanda, mimi nataka niseme na Mungu anajua na anakubali na anatambua kwamba huyu bwana hapa niliposikia kwamba Said Mtanda ameteuliwa na Mheshimiwa Rais awe mkuu wa mkoa wa Mara, mimi sikuwa na wasiwasi wowote kabisa, ndivyo nilivyomfahamu. Napenda kuchukua nafasi hii kwa vile ni mara yangu ya kwanza nakutana na wewe mkuu, kusema kwamba mimi kazi yangu itakuwa ni kukuombea kwa Mwenyezi Mungu. Mimi siku hizi mwenzako mwinjilisti, napiga injili kabisa kokote utakapoenda na kazi utakazozifanya katika mkoa wako wa Mara, mkono wa Mungu uambatane na wewe na uso wake usiachane na wewe, na kukupongeza kwa kweli, kwa sababu yeye kama mkuu wa mkoa wa Mara, yeye anamwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu, ndiye aliyemteua huyu bwana. Na sisi kazi yetu sio kukutambua tu, tutakuunga mkono katika jitihada zako ili yale ambayo mamlaka ya uteuzi ilikusudia ipate katika mkoa wa Mara yaweze kuwa dhahiri. Hicho ndicho ninachoweza kukisema hapa. Tuna bahati sana tumepata mkuu wa mkoa mwenye sura hiyo. Mheshimiwa, sisi hapa tukiulizwa unamtambua Said Mtanda, akasema naam, Said Mtanda ni mkuu wa mkoa wa Mara. Je, mnamuunga mkono? Tunasema naam, tunamuunga mkono. Tungetuuliza mnamfahamu Daktari Samia Suluhu Hassan? Ndio. Yeye ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, mnamuunga mkono? Tunasema naam, tunamuunga mkono sisi watu wa Mara. Mkuu, kwa madlo hapa leo mimi sio msemaji. Neno la Mungu nasema shukuruni kwa kila jambo. Napenda kukushukuru kwa mambo alikuwa amepangiwa leo Mheshimiwa Said Mtanda kwa vigezo na viwango vyote. Mkuu, hapa ungetoa udhuru ukasema siwezi kuja, hakuna mtu angekulaumu. Nilishangaa sana, nikaona ameleta message akaniambia bwana nitakuja. Tulimuomba hapa tumwambia aje.